Chief guest ni Gladys, sio mimi. Hiyo ndio ataletwa baadaye. Mheshimiwa Gladys Wanga, mwenyekiti wa chama cha ODM taifa nzima na ni gavana wa Homa Bay County ambaye ni chief guest wetu. Waheshimiwa governors, Governor Sang, Governor Eric Mutai na Governor Wesley Rotich ambaye ni host governor. Waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mbunge wetu wa sehemu hii Mheshimiwa Ngelechei pamoja na Mheshimiwa Muratha, Mheshimiwa Elachi ambaye alikuwa whip yangu tukiwa Senate na yeye na ni rafiki yangu na ni dada yangu, pamoja na wabunge wengine wabunge wa County Assembly wakiongozwa na MCA wetu wa hapa Endo Ward pamoja na wengine wote ambao wako hapa, Deputy Speaker na wengine viongozi wa BTL wakiongozwa na mama yetu ambaye ni chair and also Mama Kendi Ogamba ambaye she's the wife of my colleague, and I want to thank you very much for the work you are doing. Board ya BTL, viongozi wa kanisa wakiongozwa na bishop wetu na ma reverend na viongozi mapadri na makatekista wenye wako hapa, wazee, vijana na wamama wa kanisa zote wenye wako hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Chamgei. Ketakwesa kekakila. Asante sana, asanteni sana. Mkiwa site nitasema kwa ufupi sana. Na I will divide my message. The first is to BTL. Nataka nishukuru sana BTL kwa kazi ambayo walifanya. Wale wote umefanya kazi na hawa. Wakati hata inasemekana kwamba tulikuwa tunaanza hii kazi ya mambo ya Injili ya kubadilisha Biblia kwa lugha ya Marakwet, mimi kama mtoto ya Reverend na mshiriki wa kanisa moja ya AIC kwa sehemu hii, niliona hii program yote ikikuja tangu nikiwa mtoto mdogo, na mi nataka kupongeza sana sana mtoto wa sehemu hii ambaye alikuwa vision carrier ya mambo ya kuandika Biblia, Bwana Edwin Kiptiness ambaye ni mzee wetu ako hapa, tumpigie makofi tena. Juzi nilikuwa na kijana yake my namesake Kipchumba, tulienda kufungua ile shule iko hapo juu, kwa sababu walitoa shamba yao kujenga hiyo shule. Huyu mzee sasa is when he said that he's handing over to me, I felt that was such a huge responsibility because when it comes from an old man, that is a very, very huge responsibility. But I'll take it, and I am not taking it as a minister. I am taking it as a son of the soil, as a son who comes from here, and knowing that it is when Mr. Kiptiness dreamt that he was going to change the Bible or to translate the Bible to Marakwet, he didn't do so as a person who was occupying any office. He was just an ordinary man. And the Bible says Elijah was an ordinary man, but he did a lot of things. So I want to say, Bwana Kiptiness, Mama Kipchumba, mwenye ako hapa, na familia yote, pongezi sana kwa ile kazi mmefanya, na pongezi kwa Mheshimiwa Lina, pongezi kwa Balozi Lindsay na the rest of the family for supporting your brother wakati alikuwa anapambana. Nimeona kwamba hata Mheshimiwa Lina through your husband amementioniwa mara mingi, bwana engineer alikuwa mmoja wa wale ambao walisaidiana na Bwana Kiptiness kwa kufanya kazi hiyo. So we want to thank you. I want to thank all wale wote walihusika kuandika, kutranslate, kuproofread, kusupport. Niliona hata mzee alimentioniwa, kumbe alikuwa my father was also mentioned that he was part of it, and I want to say congratulations. Viongozi wote wa kanisa, PAC ama PAC wakiongozwa na Reverend Musa na timu yote, asanteni sana. Napongeza tena my age mates, Pastor Philip, Pastor soon to be Pastor Evans. Evans was my mwenye alihusika sana na New Testament. Evans was my classmate kwa class 1 mpaka class 8. So all of these people have done a very good job. We want to thank you. Viongozi wetu wa kanisa wa wakati huo wenye walisimama mbele, mapadre, mareverend kama Reverend Samuel Chepkonga, Reverend Job Kisang, Na wazee wote wenye wamementioniwa kwa hapa, tunataka kusema pongezi. Wazee wetu wenye walienda mbele yetu ambao walihusika, kama vile tumesikia kina mzee Johnston Chelanga na wengine ambao walihusika hapo awali, tunataka kusema asanteni sana through their families, for they contributed immensely to make a difference in the Bible translation. Mimi nataka kusema hiyo tu. This is a very, let me say in English for everybody to appreciate, even those who don't hear Marakwet. This is one of the most significant days in the calendar of the Marakwet community. In fact, I can dare say that today is a historical moment because communities that have preserved their language all over the world, especially those whose language would have been threatened now, could not have been in existence, have found their languages survive because of Bible translation. It is because of the translation of the Bible, more than any other document, that certain communities still have a language they call their language. And therefore, as Marakwets, I could not have missed this opportunity to be here. This is historical. I wanted to be here today to come and see a complete Bible written in Marakwet language. This is historical because some of us whose our children, my wife, and others may not understand Marakwet language. It is now an opportunity for us through the translation of this Bible to teach them to understand how to read, and they will understand Marakwet language through this translation in a properly written manner, because some people have invested in that end. Nimesema na nataka nirudie, hii ni siku muhimu sana kwa jamii ya Marakwet duniani mzima, kwa sababu tumepata Biblia ambayo itatusaidia kuweka lugha ya Marakwet kwa miaka nyingi zijazo, ili kwamba watoto wetu na watoto wa watoto wetu watakuwa bado wanajivunia lugha hii ambaye ni tamu. Vile ilisomwa kwa hapa, ili nilisikia kabisa sasa injili ilibadilika kidogo, na kuna watu hawajaokoka kwa sababu hawaelewi ile language tulikuwa tunawahubiria. Lakini with this Bible now, I think the gospel will move even faster and will have even more impact kwa jamii yetu. Komwa rwekwa kole nele peretunyenyi kibo maana sana ngo chitugul nyole Marakwet. Nyo kisuku ngo nyo tomo isuku. Peretunyenyi kamakat kimi yenyi viongozi tugul. Omwanine kiperetu nyo kitoko Bible nyo chekiribe kuti Marakweta ngo kenyisiek chechang chomite tai. Aku ole kamwata mheshimiwa mzee wetu Edwin Kiptinis akile kamete Kipchumba kole kwa konga nyebo biik cho sukumene ng'alekab Bible wo tai, ngo ng'alekab translation nebo Marakweta wo tai. Ane tayari akonu contribution yanyun kidogo ngo kenyisiek okono Jehova chomi tai sikinyoru lagok bo Marakweta ngo biik chop kona baadaye kinyoru kutit nebo Marakweta nyanyin nyetere biik ngo tien akiter ngo masomo ngo ng'al walak. Ya pili, ili kuendeleza ile literacy work, tulikubaliana when the committee came to see me, tulikubaliana ya kwamba kwenda hapa mbele tutatafuta resources tuendelee kufanya kazi na BTL. Sasa tuanze kuandika pamphlets, naona ile small pamphlets, tuanze kuandika nama kisoman sasa, nama kisoman nyebo Marakweta, tuanze kuandika Bible, Sunday school material, na ile matoleo tutatoa leo hapa sisi tukiwa pamoja hata na wageni wenye tumekuja, hiyo itasaidia kuanzisha the next chapter of the future of the Marakwet language ili isiweze kupotea. Bwana Kiptinis, nilikuchallenge na nimechallenge sasa juzi Pastor Edwin, Reverend Edwin tulipokutana, nyinyi nimwambia uko na customers wengi Nairobi. Watoto wetu wengi hawajui Marakwet. Hata sisi wenye tumeoa kwa Marakwet na Marakwet hawajui Marakwet. Sasa we are ready and I'm ready kwa ile challenge ulinipatia nikuwe patron ya an academy yenye itakuwa inafunza watoto wetu Kimarakwet tukiwa huko town.
Eldoret, Nakuru, Nairobi, Mombasa, ngombe chemi sang mpaka tukue na online classes. That is a dream I have, that we must have a language. Nini, lazima kenyoru language. Yakinetegei sikenete lagok Marakwet chomite sang kole lazima betin language nyole soso nyole nyanyin nyole nyenyi nenetegei chimba kuti chich kitisou kitamne chocho markasi kidogo nyone ba so meche kewasa or nyokimwa kenet. Ya mwisho, kwa hiyo laini ni kusema ya kwamba mimi nataka kupongeza sana kanisa. Bishop, umehubiri vizuri sana, and I've always got blessed when you come to preach here, and I am always, when I'm here, I know I'm in church. Na nikienda nyumbani naenda na baraka. Mimi nataka kusisitiza tu ile amani tuko nayo hapa Kerio, tumeweza kufikia hapo kwa sababu tumepata support ya community yetu yote katika Pokot, Marakwet, Turkana, Samburu. Kama ingekuwa nyinyi Marakwet kusupport sisi, hatungeweza kutoa ile bunduki tumetoa hapo. Nilikuwa juzi Kolowa last week na watu wamefurahi sana huko Kolowa. Unajua ukiwa hapa Marakwet, Marakwet wanakuambia unajua hii Pokot ni mtu hawezi sema ukweli, hawezi furahia hii maneno. Lakini I was in Pokot. Hao Pokot wamefurahia amani zaidi kama vile nyinyi mnafurahia kwa hapa. Jana nilikuwa Barbelo, watu wamefurahi sana. Nilikuwa siku hiyo nyingine Loruk, watu wanafurahi sana. Inamaanisha hii mambo ya vita ya wizi ya ng'ombe na kuua watu imehangaisha watu wetu kwa miaka mingi sana. Lakini sasa hivi sasa ndio maendeleo inaanza sasa kwenda kuanza kwa Kerio. Ile maendeleo tunaomba ifanyike katika serikali yenye watu wengi wamepata kwa miaka mingi, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya mashule, mambo ya administrative units, na zizi zote ndio unaona rais anatekeleza ikisonga mbele. Wiki huu rais alinipatia jukumu na waziri wa finance, akasema tuweke jopo kazi pamoja ya kuandika a Marshall Plan ya Kerio Valley region mzima ijengwe upya ili iweze dunia iweze ikabadilika. Mheshimiwa Rais anakusudia mambo ya irrigation kutoka Arror, Embobut, Kimwarer dams pamoja na Lake Baringo ambaye tayari next week jeshi wanaanza kazi ya kutafuta njia ya kutoa maji kutoka Lake Baringo iingie huko Tiaty, tufanye mambo ya irrigation. Mambo ya dams kwa sehemu hii yote. Rais ameona hii barabara ya Barbelo Tot mnaona inasonga vizuri. Barabara ya Kilang'ata mpaka Chesegon itaenda vizuri. Kutoka December, God willing, December hii tuta launch barabara yenye itatoka hapa Chesegon ya Chesongoch iende Biretwo, iende Flospa, iende Nyaru, iende Lessos, iteremuke Mboko Valley, iingie Kericho, iende Emurua Dikirr, iingie Kuria na ingie Isibania, ndio ikuje ingiane ikuwe a new highway yenye itatupeleka mpaka Juba kwa upande ule mwingine. Sisi tutakuwa part and parcel of government development kwa sababu tumehangaika kwa miaka mingi. Jana nilikuwa Kolowa hapa, tunapanga barabara ya Barwessa ikuje Kolowa, iingie Mosol na ipige kona mpaka ikutane na ile barabara ingine itatoka Chemalingot iende Silale, iende Loruk, iende Lokichar ili tena ingiane na ile highway. Na hizo barabara, hata barabara ya Churo ya kutoka Loruk iende Churo iende Amaya, hiyo ndio Marshall Plan tunataka kujenga ya Kerio Valley. Sisi tutaki kuongea saa yote mambo ya NPR na kuongea mambo ya mtupatie askari moa, mjengee police station. Sasa we are moving to the next stage ya kujenga maendeleo kwa Kerio Valley region, na nyinyi mtakuwa part and parcel. Ile program rais alitangaza juzi, ile rais alisema the future of Kenya inaenda kujengwa. Kerio Valley itakuwa moja ya sehemu ya Kenya ambayo itachangia pakubwa sana kubadilisha Kenya kutoka third world country to a first world country, because His Excellency the President believes in equitable development of our country. Ukiona rais alilaunch juzi hiyo program, kuna watu wengine walikuwa wanatupatia story nyingine hapo ati oh, unajua tunataka human rights, hatutaki maendeleo, hatutaki barabara. Sisi we believe here in Kerio Valley, and I believe as a lawyer, there can be no human rights without the right to health, without the right to food, without the right to housing, without the right to clean water. There can be no right to life in Article 26 if we cannot implement Article 43 of the Constitution, because no right is better than the other. The wholesome growth of a human being is the delivery of all rights by government through proper development and equitable development of every part of Kenya. So we know for sure That the opposition has no plan, have no agenda. The only agenda they have is one term, Kasongo, one term, Kasongo, na wakisonga kidogo ni Murkomen na inaishia hapo. There is absolutely no clear plan of where to take this country in the future. And that is why when the president announced a new plan for Kenya, I heard some people saying they will boycott and they will be busy talking their politics of Kasongo, sijui one term, sijui all that. If the people of Kenya had not come together in 2008, if Raila Odinga had not left his politics of opposition that time and sat together with Mwai Kibaki to come with Vision 2030, Kenya would not have had a plan like the one President Mwai Kibaki left us with. And it is now time to reimagine again the future of Kenya through the leadership of President Ruto. And I want all Kenyans of goodwill to come out when the president will call for this public participation forum and make sure that you ask that which you want Kenya to be. Ignore these politicians because you know for sure if you are not part of the plan, you will be part of the menu going forward. And I challenge every Kenyan to hold hands together with the president and all Kenyans of goodwill to imagine the future of Kenya going forward. Ya mwisho nataka niwahakikishie nyinyi wa Kenya, sisi tumeshikana. Unaona Mheshimiwa Gladys Wanga wako hapa, chama cha ODM wako hapa, chama zingine zote ziko na wengine wanaendelea kuingia. Nia yetu ni kufanya uchaguzi ujao ukuwe ni ya issues. Wale wanatembea na goons na wale wanapanga ati violence. Niliona wengine leo bado wanaongea, wanasema oh, tutafanya hii, tutatafuta vijana, tutachunga kura yetu. We know what that means. In the past, kuchunga kura, we know that's a coded language for violence. Ati tutachunga kura, tutaleta vijana wachunge kura. We know that is incitement to violence. And I want to tell them the government of Kenya is not asleep. The government of Kenya is alert. We will not allow anyone to bring violence in Kenya, to incite tribal hatred or violence. We will make sure that everybody follows the law. And I want to thank the Inspector General of Police kwa sababu niliona vizuri wiki mbili iliyopita hakujakuwa na vurugu kwa mikutano. Hiyo ndio njia tutafuata. Ukileta vurugu kwa mkutano utaondoshwa kwa njia. Ukileta maneno kelele kelele utapelekwa kotini. Ukileta shida kwa Kenya unajua safari utaenda wapi. Hiyo yote hatuwezi kukubali katika idara ya usalama. Pia nataka kushukuru sana viongozi wenye walikuja hapa. Huyu mama Gladys Wanga, mimi na yeye tulikuwa CU leaders mwaka ile ilipita tu juzi. Tulikuwa viongozi wa CU 2002 2003. Yeah? Sijui yeye bwana yake alimpata wapi. Mimi nilipata Gladys yangu kwa CU na ako hapa. So anaitwa Gladys. Naona my wife ako hapa, nilimpata kwa CU huko Parklands. Huyu Gladys akapata yake sijui kwa KU ama kwingine. But we served together. Ukiona sisi tukiwa siasa, ana amekuwa mkali, huyu ni dada katika Yesu. Anaenda mbinguni perpendicularly. Ya, huyu ameokoka, anapenda Yesu na yeye ni mpenda Mungu kabisa. Ndio unaona nilimwita leo akuwe chief guest wetu kwa sababu najua safari yake ya imani na najua imani yake katika upande wa Mwenyezi Mungu. Unaona Wamuratha mama wetu, pigieni yeye makofi. Yeye nilimwita for sure. Hata wakati nilikuwa nampikia, nilikuwa na bibi yangu nikamwambia sijui nimpikie, nikamwambia tupikie akaniambia si huyu Wamuratha ni bibi ya Reverend, nikamwambia wache huyu akuje. Na huyu dada yangu Elachi, tumetembea na yeye safari ya imani. By faith, Elachi is a politician who walks by faith. And the fact that she is the MP of Dagoretti North of a constituency in Nairobi, tupigie makofi huyu mama kabisa, na amekubali kuja hapa. Huyu Mheshimiwa Eric Mutai, mimi sasa ndio nilikuwa nahubiria yeye, imebaki kidogo nitabatiza yeye. Ndio ameingia kwa mambo ya imani juzi juzi, bado ndio anashika laini, lakini ameshika sana. Tunaona amekuja mbio sana, akasema penye mapasta wako lazima nikue hapo, na ni ndugu yangu kabisa wa roho. Na mimi nataka nimwambie Eric Mutai, siwezi kukuacha, tutatembea pamoja kama ndugu, na hakuna mtu atagawa sisi. Hii watu wanakuja na siasa ya pesa nani, ati huyu ni wa Embobut, huyu ni wa Kericho, huyu ni wa wapi. Mimi na wewe ni ndugu kama chanda na pete, tutatembea pamoja kama ndugu yangu. Pigeni makofi Gavana Arap Sang ambaye ni rafiki kubwa sana ya Marakwet.
Kila wakati hata nisipokuwa hapa, Gavana Arap Sang anakuja hapa, tupigie yeye makofi. Na sasa yeye anamemaliza two term, tumwombee akuwe sasa long term kwa safari ingine ya kwenda mbele huko. Na huyo ni ndugu yangu, tunatembea pamoja na hatuwachani. Sisi ukiona Mutai ako hapa, ukiona Arap Sang ako hapa, ukiona Wesley ako hapa, sisi wote kama ndugu tuko kitu moja katika Kenya mzima na katika Rift Valley hii tunataka kutembea pamoja kama ndugu na dada. Nawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Women rep wetu nataka kumwambia pongezi. Nilikuwa na yeye aking'ang'ana mambo ya ndovu, lakini mimi nataka kuwaelekeza watu wa hapa. Hakuna mtu ataua ndovu. Ndovu ni dhamana ya Kenya. What we will do ni kuhakikisha kwamba kila mtu mwenye hata mali yake imeharibiwa alipwe kwa haraka na alipwe pesa ya kutosha kama hivyo. Ya pili ni kufuata ile gavana amesema. Gavana amesema ya kwamba lazima tufunge the areas na corridor ambayo inapitia ndio isiharibu mali ya watu kwa pande zote ya West Pokot na upande huu, kwa Tiaty na upande huu mpaka huko West Pokot na inaenda mpaka huko sehemu ingine. Sisi tunataka kujipanga kwa hii maendeleo inakuja, tukue pia tunakula pesa ya wildlife ili sisi tukue tunasonga mbele kama watu wa Marakwet. Otherwise Marakwet nyakaram uberok Jehova inameja sae tegebetu tuyot kama staka lakini kabaibaitwa sana mi kwa yule nyenye. Kole kwa kole chomi kwa chater kwa ngale kolo chater kwa no. Kwani chomi kwa kolo wo? La sababu ngale bi wala choba sang wala. Kole kwa ira leo tikir ngo kolo wo? Ah ngolin kwa Jumapili ane kala magi worwore. Eh? Aya sawa nemet kakubechi chake ang'otu ngoyenyi sikopanga na bichi kong'otu ngoyenyi baadaye atikakewak.